Ndugu unaitwa nani?
Naitwa Patrick.
Unaitwa Patrick. Patrick, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na si kwa ubaya, wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Roho.
Ya Roho ya Israeli. Israeli yose donjo ndio hiyo. Dala dala we dala gi Yesu ndio hiyo. Dala wa ndio hiyo, unaendaga hiyo kanisa. Yesu alikuwa akienda hiyo?
Sijaamini.
Haujaamini? Alikuwa ndiyo ya Roho? Alikuwa anaenda gani?
Nimejua na alikuwa anaenda kanisani.
Alikuwa anaenda kanisani. Je, ndugu yangu, kuna andiko yote? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, namwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, tunawakaribisha nyote katika dawa mitaani, tukiwa katika tauni kubwa kabisa wanasema Kisumu City. Tuko katika Kisumu City na tuko katika mji ama maeneo panaitwaje hapa ndugu yangu?
Car wash.
Car Wash, tuko Car Wash.
Migori.
Car Wash Migosi. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Eric Omolo.
Eric Omolo. Intie.
Antie baba.
Omera, uko sawa sawa kabisa.
Niko sawa sawa.
Omera, mimi naitwa Saidi, mimi ni Muislam, naingia katika msikiti wote hapa katika mji wa Kisumu. Wewe na wewe dini yako dini gani?
Mi ni wa roho.
Wewe ni wa roho. Ukisema wewe ni wa roho wamaanisha wewe ni Muislamu ama wewe ni Mkristo?
Mimi ni wa Kristo.
Wewe ni Mkristo, si ni kweli? Kwa hivyo wewe ni Mkristo, dhehebu yako ni ya kanisa ya roho, si ni kweli?
Ni kweli.
Aya, unasema uko na swali ndugu yangu. Hebu niulize swali lako.
Nikuulize, kati ya wisdom na knowledge gani kubwa?
Kati ya wisdom na knowledge.
Na knowledge gani na
Ni gani kubwa? Naam? Ni wisdom ndio iko.
Automatically. Automatically ni wisdom. Knowledge ni kusoma, lakini wisdom ni ya kuzaliwa, ni kipawa, ni kipaji kile, ndio inatoka kwa Mungu.
Haya, wisdom. Haya, ni ushajibiwa.
Msiache
Mzee wangu umejibiwa. Umeambia wisdom ndio inatangulia. Sawa sawa.
Na Yesu alikuwa na gani?
Yesu alikuwa na gani? Yesu alikuwa na wisdom.
Alikuwa na wisdom. Na Muhammad alikuwa na gani?
Hata naye alikuwa na wisdom, Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kati yao wawili nani alikuwa mwana wa Yesu?
Na katika hao wawili nani alikuwa mwana wa Mungu?
Mwana wa Mungu.
Hakuna hata mmoja alikuwa mwana wa Mungu.
Why?
Why? Kwa sababu hiyo sio imani nzuri. Wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Shetani akifundisha kitu ni kizuri ama ni kibaya?
Shetani akifundisha kitu ni kibaya.
Ni kibaya kabisa.
Ya.
Ama imani ambayo shetani anafuata ni nzuri ama ni mbaya?
Ni mbaya.
Mbaya kabisa, si ni kweli? Ina maana mtu anayefuata imani ambayo shetani ako naye, huyo ni mtu mbaya, si ni kweli?
Mbaya.
Hebu mwalimu nisomee kitabu cha Marko.
Si msome yangu kwanza.
Sinasoma Marko hapa.
Hiyo sasa.
Nakusomea Marko. Si umeuliza swali?
Si msome yangu.
Yako ni gani? Hujatoa andiko, umetoa andiko gani? Umetoa andiko gani?
Mko na Biblia hapa?
Tuko na Biblia mwalimu, toa Biblia, ndio hii Biblia.
Ndio hii Biblia tunataka tukusomee, tukuonyeshe ushahidi, usije ukasema kwamba ni maneno yetu.
Tukusomee gani? Tukusomee kitabu gani?
Sijasema hivyo. Nimekuambia mwana wa Mungu ni nani kati ya Mohammed na Yesu?
Ndio
Hakuna mtu ambaye ni mwana wa Mungu. Ndio nikakwambiaje wote ni watumwa.
Mungu azai.
Mwalimu, kwanza nisomee Qur'ani. Muhammad ni nani?
Hapo.
Nisomee 49 29. 49 29.
Swadakta, shukrani. Haya, ninayo. Sikiliza kwanza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasema hivi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unaona Qur'ani inasema Muhammad ni nani?
Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Haya, hebu tuone naye Yesu ni nani?
Ngona na Yesu ni nani?
Ndio nakutolea katika andiko Yesu ni nani, si ni kweli? Hebu tuende katika kitabu cha Qur'ani 3:40 na ngapi? Ama unataka Biblia? Nasoma Qur'ani alafu nisome Biblia.
Baga bwana.
Haya, nisomee Waibrania. Soma Qur'ani basi 3:45.
3:45. Hii hapa inasema hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Aha. Naam.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Naam.
Atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Kwa wana wa Israeli. Kumbe hiyo katika Qur'ani tunaambiwa, ngoja nizungumza, nimetoa andiko. Katika Qur'ani tunaambiwa Yesu atakuwa mtume wa kina nani?
Baba.
Niulize mwingine, anasema nimuulize mwingine. Ndugu, hebu nikumbushe jina yako. Unaitwa James. James, kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani tumekuta ya kwamba Yesu atafanywa mtume kwa
Kwa wana wa Mungu, kwa wana wa Israeli.
wana wa Israeli. Sawa? Kwa hivyo hii haifanyi, inafanya.
Hii ifanyi
Inasema Qur'ani ya kwamba Yesu atafanywa mtume kwa wana wa Israeli, si ni kweli?
kwa wana wa Israeli.
Na tumekuta pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an ni nani?
Pia ni mwana wa Israeli, ni mtume.
Ni mtume wa Mungu, sawa? Sasa kuna kitu ambacho ndugu yangu nilikuwa nataka nimuoneshe. Ukisema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, sawa?
Yes.
Nikasema ikiwa wewe unadai ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, shetani naye aje na hiyo imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, itakuwa ni vizuri kweli?
Hapana.
Haitakuwa ni vizuri. Ina maana kama shetani anaamini Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo ni imani mbaya, si ni kweli? Hebu tuone katika kitabu cha Marko, mwalimu.
Kweli.
Marko 3:11 inasemaje?
3:11 inasema hivi, tena ninasoma kama ilivyoandikwa.
Naam. Naam.
Inasema, na pepo wachafu kila walipomwona Bwana Yesu walianguka mbele yake wakalia wakisema,
Na pepo wachafu kila walipomwona Bwana Yesu walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe.
wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Asanti sana. Kumbe pepo wachafu kila walipomwona Yesu walisema wewe ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ina maana pepo wachafu akimwona Yesu anamuita ni mwana wa Mungu, sawa? Ikiwa wewe una imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana imani yako na mapepo ni imani ngapi?
Tulia mzee.
Anatulia kabisa, ndio niko hapa. Natulia kabisa, nimetulia.
Sasa
Fit sana. Naenda polepole.
kuna sababu ambayo Jesus was in the world.
Ehe. Kwa sababu Yesu
Jesus ndo mwana wa Mungu. Yeye ndio Yesu ambayo tunasema, si ndio? Kwa sababu topic ya leo ni ya kujaribu kusema kwamba je, Jesus is the son of God? Naona, but you are trying to say that God can't give birth. You see? So let me try to make it a little bit clear in English, eh? So that I can be able to explain myself in a very clear way. Eh? Jesus had a purpose of why he was relating to the people who wanted to get saved. They were disciples. We had 12 disciples who were following Jesus.
Yaani wanafunzi wake 12.
Wanafunzi wake, right? Now when they were following Jesus, they were having a mission because God sent his son. Yeah, so personally I believe Yesu alitumwa na Mungu hapa duniani,
Very na hiyo ni imani mzuri ya kwamba Yesu alitumwa na nani?
alitumwa na Mungu.
Alitumwa na Mungu, si ni kweli? Mtu akitumwa na Mungu anakuwa nani?
Mtume
Anakuwa ni mtume wa Mungu, sawa?
kweli
Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
ni wa Mungu
Wacha nikutolee na andiko. Mwalimu, nisomee Waibrania 4, Waibrania 3 ngapi? Waibrania 3:1.
3:1.
Soma.
Swadakta 3:1, kitabu ni cha Waebrania.
Inasemaje? Ehe.
3:1 inasema hivi, kwa hiyo ndugu watakatifu, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu, yaani Yesu Kristo.
3:1 Waibrania. Ehe. Sikiza andiko. Ndugu watakatifu. Naam. Sawa sawa. Nani? Nani? Na nani? Nani huyo? Unasikia vile Yesu anasema katika andiko, tutafakiri sana, sawa? Huyu mtume na nani?
Na
Na nabii na kuhani mkuu wa maungamano yetu nani?
na nabii. Nabii Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Yesu, si ni kweli? Kwa hivyo Yesu ni nabii na vile vile ni nani? Ni mtume, mtume wa Mungu, si ni kweli?
Ni mtume.
Ina maana maneno ya Biblia ni ya ukweli ama ni ya urongo?
Kweli kweli. Kweli
Mimi nayo tunafaa tufuate maneno ya nini?
ya Biblia
Na tunakuta maneno ya Biblia nasema Yesu ni nani?
wanasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Hapo katika hiyo nimesoma ni mtume wa Mungu, si ni kweli?
Wanasema pia ni mtume.
Hebu tuone maneno ya Yesu, maana Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na nani? Na mnyenyekevu wa moyo, sawa?
Na wa Mungu.
Kwa hivyo mimi na wewe falio tufate yale ambayo Yesu anasema, si ni kweli?
Yes. Kweli.
Akisema yeye ni mwana wa Adamu, mimi na wewe tufuate.
Tufuate.
Akisema pahali yeye Yesu mwenyewe atamke mimi ni mwana wa Mungu, mimi na wewe tunafalio tufanye nini?
Tufuate.
Tufuate, si ni kweli? Hebu tusome.
kitabu ni cha Yohana inasema hivi,
Naam.
Maneno hayo yote aliyasema Yesu.
Ehe.
Na uzima wa milele ndio huu,
Unasikia Yesu anatokea uzima wa milele. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huo, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Je, ukisikia mtu ni wa pekee, ako na wapili wake, ako na watatu wake, ina maana yeye ni mmoja peke yake.
Hapana. Pekee
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huo, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Endelea.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe Yesu ametumwa na nani?
ametumwa na Mungu.
Na aliyetumwa tumesema anakuwa ni nani?
Mtume
Hebu tuone Yesu baba yake ni nani kwa mujibu wa kitabu cha Qur'an cha Biblia, si ni sawa? Mwalimu, nisomee Mathayo 1:1.
Haya, kitabu ni cha Mathayo 1:1.
1:1.
Haya.
Ndio huyu hapa.
Na hata imani zetu zilikuwa kitambo kwamba Mungu hawezi kuzaa.
Naam, tuendelea.
Haya, niendelee. Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo
Ehe. Huyu Yesu Kristo, asikia ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
mwana wa Daudi.
Tulia, kumbe Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa
Unacheka, kumbe Biblia inasema Yesu ni mwana
mwana wa Daudi.
wa Daudi, sawa. Na huyu Bwana Yesu, maana naona umemtetea kabisa. Je, unafuata matendo yake? Unafuata kabisa?
Kweli.
Wewe siku ya ibada unaenda nyumba gani? Atulia kwanza. Wewe unaenda katika nyumba za ibada, unaenda nyumba gani siku ya ibada?
Kanisani.
Unaenda kanisani, si ni kweli? Na mimi naenda msikitini, sawa sawa. Hebu tuone mafundisho ya Bwana Yesu. Mwalimu, nisomee kitabu cha Yohana 14:6.
Haya, kitabu ni cha Yohana
Yohana 14:6
14 mstari wake ni wa 6.
inasemaje?
Hii hapa nishafika.
Kabisa.
Inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba.
Ehe. Aha. Yesu akamwambia, mimi Yesu ndiye njia na kweli na uzima, mtu we ni mtu
Mimi ni mtu
kweli. Yesu anasema na uzima wa milele. Endelea.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Ehe. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Sawa. Kumbe Yesu anasema ukitaka kupata uzima wa milele, sawa, mpaka ufuate matendo ya nani?
yake
Yake, kwa sababu yeye ndiye njia ya nini?
ya baba.
Ya kufika kwa Mungu, si ni sawa? Ina maana Yesu kama aliingia msikitini, mimi na wewe tunafaliwa tuingie wapi?
Ehe. Msikitini.
Na kama aliingia kanisani, mimi na wewe tunafaliwa tuingie wapi?
Kanisani.
Wewe unaingia wapi siku ya ibada?
Kanisani.
Mimi na mimi msikitini, sawa.
Ehe.
Hebu tuone Yesu alikuwa akiingia wapi. Mwalimu, nisomee Mathayo 4:23.
Kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo 4:23.
Yani hapa sisi hatuzungumzi maneno yetu, maandiko
Hapana, maandiko
Kweli ni
yaseme.
yaseme.
kweli, ni kweli.
Aha.
Maandiko matakatifu inasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote.
Inasemaje? Naye Yesu, tulia mwalimu, Yesu alikuwa akizunguka katika yaani Galilaya yote Bwana Yesu amezunguka, si ni kweli?
The whole of Galilee. Yes.
Hebu tuangalie alikuwa akizunguka akienda wapi na akifanya nini?
Alitembea hadi juu ya maji, alitembea hadi juu ya maji.
Hadi juu ya maji. Endelea mwalimu.
Inasema katika Galilaya yote
Ehe. Akaingia katika Galilaya yote akifundisha.
akifundisha katika masinagogi yao.
Unaona, kumbe Yesu anafundisha katika nyumba inaitwaje?
Masinagogi.
Sinagogi, si ni kweli? Anayefundisha kanisani anakuwa dini gani?
Sinagogi ni kanisa aina gani?
Mkristo,
Anakuwa ni Mkristo. Ndakujibu saa hii. Na anaingia anayesomesha, anayefundisha katika msikiti anakuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Kwa hivyo Muislamu anafundisha msikitini, Mkristo anafundisha kanisani. Lakini Yesu anafundisha katika nyumba inaitwaje?
Ah, zi, yeah. Hawezi reason.
Yesu amefundisha katika nyumba inaitwaje?
Ah, hapana, no, no, no.
Soma andiko tena mwalimu.
Ndio hii andiko, ndio hii hapa inasema,
Soma andiko tena. Soma. Ehe.
Hapana, hapana.
sikiliza.
Sikiliza maandiko, sikiliza maandiko.
Haya, sikiliza maandiko. Inasema naye Yesu hadi wacha tumalizie hadi chini ufundisho hichi.
Sikiza maandiko, ehe. Naye Yesu, hebu sikilizeni andiko. Ehe.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme.
Sikiliza maneno. Ehe. Naam. Kumbe Yesu alikuwa akizunguka katika nini? Masinagogi yote, sawa?
Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni nini? Kama ni mimi umeniuliza, kinafsi yangu naweza kuambia ni gari ya moshi, naweza kuambia ni pikipiki, lakini kuna Biblia hapa, si ni kweli? Na Biblia ni msema kweli, si ni kweli?
Sema kweli.
Kweli.
Na tutakubaliana sisi sote, walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza tudanganya?
Hapana.
Hawezi danganya, si ni kweli? Kwa hivyo chochote atakayotujibu kuhusiana na jina la sinagogi, mimi na wewe tunafaliwa tufanye nini?
Tukubali.
Tukubali.
Aiwa.
Tukubali yaishe, si ni kweli?
Kweli takubali.
Akisema ni kanisa tunakubali, akisema ni msikiti tunakubali. Mwalimu, nifungulie katika kitabu cha Cha Biblia maneno magumu magumu katika jina leta S ama ukurasa wa 1029 inasemaje?
Ndio hili hapa.
Hebu tusomee ndugu, najua shule umeenda.
Nataka
Hebu soma hapa, inasemaje hapa? Hapo pameandala
maelezo ya maneno magumu.
Sinagogi, msikiti wa Yahudi.
Very good. Kumbe Biblia inasema sinagogi ni nini?
Msikiti wa Yahudi.
Wayahudi wakiingia kanisani wanakuwa dini gani?
Waislamu.
Wayahudi wakiingia kanisani wanakuwa Wakristo.
Aha.
Wayahudi wakiingia msikitini wanakuwa dini gani?
Waislamu.
Very good. Yesu ni Myahudi akafundisha katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ambayo sinagogi ni nini?
Msikiti wa Muislamu.
Ina maana Yesu ni nani? Asanti sana. Asante. Unasemaje umfuate Yesu uingie msikitini? Utakuja.
Sasa unajua huko Galile tulikuwa na masinagogi.
Mlikuwa na masinagogi.
Hatukuwa na makanisa.
Hakukuwa na makanisa.
Lakini ni ukweli, ni ukweli.
Hayo maneno ni ya ukweli, si ni kweli?
Nimekubali.
Sasa kuna kitu Yesu anasema. Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo 7:26 ama 24.
Haya, kitabu 24 7 24.
Twende mwalimu. 7:24.
Haya, 7:24 kitabu ni cha Mathayo.
Roho Mtakatifu amepanda.
Sikilizeni. Maneno ya Yesu haya, si maneno yetu jamani.
Maneno ya Yesu Inasemaje?
Maandiko yasema, inasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya,
Basi mimi na wewe ndugu yangu, mimi na wewe na huyu ndugu, tumesikia Yesu alikuwa akifundisha wapi?
Sinagogi.
Sasa Yesu anasema yoyote atakayesikia maneno ya Yesu, endelea, na kuyafanya,
atafananishwa na mtu mwenye akili.
atafananishwa na mtu mwenye akili. Sawa? Ina maana ukifuata maneno ya Bwana Yesu, alikuwa akiingia msikitini, wewe uingie msikitini, utafananishwa na mtu mwenye nini?
Akili.
Mwenye akili, si sawa? Yesu aliingia msikitini, mimi sasa tayari naingia msikitini, sawa? Amebaki nani?
Mafans wako wengi, mafans.
Wewe bado hujaenda msikitini, si ni kweli?
Mimi naendaga SDA.
Wewe unaendaga SDA. Na Yesu alikuwa akienda wapi?
SDA iko huko Galilei.
Kwanza tena alikuwa akiingia siku ya Sabato sinagogi. Nikuoneshe. Mwalimu, nisomee Luka 4:16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Akaenda Nazareti. Sikiliza hiyo andiko, akaenda Nazareti hapo alipolelelewa,
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
na siku ya Sabato Unasikia, kumbe desturi ya Bwana Yesu, siku ya Sabato anaingia nyumba inaitwaje?
Siku ya Sabato ilikuwa siku gani mama Sheikh?
Sabato ilikuwa ni siku gani? Sabato ilikuwa ni siku ya saba, si ni kweli? Siku ya ngapi? Mwalimu, hebu songa kidogo. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Patrick.
Unaitwa Patrick. Patrick, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na si kwa ubaya, wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Roho.
Ya Roho ya Israeli. Israeli yose donjo ndio hiyo. Dala dala we dala gi Yesu ndio hiyo. Dala wa ndio hiyo, unaendaga hiyo kanisa. Yesu alikuwa akienda hiyo?
Sijaamini.
Haujaamini? Alikuwa ndio ya Roho? Alikuwa anaenda gani?
Nimejua alikuwa anaenda kanisani.
Alikuwa anaenda kanisani. Je, ndugu yangu, kuna andiko yote inasema Yesu aliingia kanisani?
Sisi tumepata kama watu wanabelieve kwa kanisani.
Unakopata watu walikuwa na believe wapi?
Pamoja na kwa hiyo roho.
Kwa hiyo roho.
Dini ya roho.
Na Yesu alikuwa akiingia hiyo roho?
Nimejua alikuwa kwenye dini.
Alikuwa mwenye dini. Hiyo dini ya Yesu ilikuwa ni dini gani?
Nimeamini sasa kwa alikuwa anaingia kwenye hiyo roho, kanisa ya roho.
Kanisa ya roho. Na Biblia imesema alikuwa akiingia katika nyumba inaitwaje?
Mimi unasikia ukisema sasa ni msikitini.
Ni mimi nasema ama ni Biblia?
Biblia inasema hivi.
Inasema Yesu aliingia wapi?
Msikitini.
Inafaa kama mimi na wewe tunamfuata Bwana Yesu
Maoni. Alikuwa anaingia kwenye
kwenye sinagogi, sawa? Na Biblia
Na sinagogi kwenye Biblia. Sinagogi ni pale mbele mahali penye wahubiri wanakaa.
Unasema kwenye Biblia.
Kwenye Biblia.
Wapi hapo?
Kwenye Biblia hapa tu kwa
Wapi? Hebu muoneshe mwalimu. Hebu njoo muoneshe nini maana ya sinagogi. Haya, nini maana ya sinagogi? Hebu jisomee hapa mwenyewe nini maana ya sinagogi. Hebu soma hapa. Hii hapa.
Sinagogi. Msikitini wa Mungu wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Asanti. Walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa Mungu anaweza kudanganya?
La.
Akatuandikia, anaweza kosea?
Hawezi kosea.
Hawezi kosea, si ni kweli? Ametuandikia huyo Roho Mtakatifu kupitia Roho Mtakatifu kwamba sinagogi maana yake ni nini?
Msikitini.
Msikiti, si ni kweli?
Ndio.
Na Yesu alikuwa akiingia wapi?
Msikitini.
Ina maana Yesu kama anaingia msikitini, dini yake inakuwa dini gani?
Uislamu.
Asante sana. Unasemaje uwe Muislamu kama Bwana Yesu?
Bado nitafikiria baba.
Bado utafikiria.
Ndio.
Lakini kutoka leo umekupata ya kwamba Yesu alikuwa ni
Ni Muislamu.
Muislamu. Je, ndugu yangu kuna swali pengine ungependa kuuliza?
I think bado nitakuja nitakuwa nikitazama pole pole kwanza.
Au utakuwa ukitazama polepole, si ni kweli?
Siamini sana.
Haya, asanti sana.
Tunakukaribisha
Haya, asanti sana ndugu yangu.
sana
Tunakukaribisha sana na asanti sana kwa kutupatia muda wako.
na ubarikiwe na Mungu akuongoze.
Na ubarikiwe sana na Mungu akuongoze.